Yatupasa kukusifu e Bwana na kukutolea sadaka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunapoomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Angelista Mark uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tuketi tusikilize wasifu wa marehemu.
Wasifu wa marehemu Angelista Baltazar Mark katika utume wake wa kwaya tangu kwaya Mtakatifu Maria Imakulata hadi sasa kwaya ya Mtakatifu Benedikti.
Kujiunga na utume wa kwaya. Marehemu Angelista Balthazar Mark ni mmojawapo wa waanzilishi wa kwaya Mtakatifu Maria Imakulata ambayo ilianzishwa mwaka wa 2004 na baadaye mwaka wa 2023 ilibadilishwa jina na kuitwa Kwaya ya Mtakatifu Benedikti, ambayo mpaka anafariki marehemu alikuwa akiimba kwaya hiyo. Uimbaji. Marehemu Angelista Balthazar Mark alikuwa mwimbaji hodari na tegemeo wa sauti ya kwanza katika kipindi chote cha utume wake wa uimbaji. Uongozi. Marehemu Angelista Balthazar Mark alishika nyadhifa mbalimbali katika kwaya na kuongoza kwa ufanisi mkubwa na kujituma. Miongoni mwa nyadhifa hizo ni pamoja na mhazini wa kwaya, katibu wa kwaya, kiongozi wa kamati ya matendo ya huruma, kiongozi wa nidhamu, nafasi ambayo alikuwa akishikilia mpaka umauti wake. Mafanikio. Marehemu Angelista Balthazar Mark alikuwa sehemu muhimu ya mafanikio ya kwaya katika nyanja mbalimbali za uimbaji, kiuchumi na maendeleo kwa ujumla. Kwa uchache, mafanikio hayo ni pamoja na ununuzi wa kinanda kikubwa cha kwaya cha ngazi tatu aina ya Yamaha FS 30 ambacho kinatumika hadi sasa parokiani kwetu. 2, kurekodi nyimbo mbili katika hatua zote za audio na video ambazo ni Kesho Yenye Furaha na Nampenda Yesu, ambazo zinapatikana kwenye YouTube channel ya Charity Studio. Unaweza kuingia YouTube na kutazama. Shukrani. Kwaya ya Mtakatifu Benedikti, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya kitume ya mpendwa wetu Angelista Balthazar Mark. Tunatambua na kuthamini mchango wake mkubwa sana aliyoutoa katika kwaya yetu. Hakika ametuachia pengo lisilozibika. Alikuwa mama yetu, alikuwa dada yetu, alikuwa kiongozi wetu, alikuwa mshauri wetu na alikuwa faraja yetu. Mwisho, Angelista, umetuliza, umetuumiza na kwa hakika umetuweza. Mwenyezi Mungu aipokee roho yako ipumzike katika amani yake, ili siku moja tukutane uso kwa uso katika utukufu wake. Baada ya kutuliza machozi haya ya uchungu, tulie tena pamoja machozi ya furaha katika uzima mpya, yaani uzima wa milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maulisho ya
Tuishi kama Wakristo, kama wabatizwa, tusaidiane katika kupelekana kwenye ufalme wa mbinguni. Tusaidiane kujitoa sadaka tukiwa bado hai. Tukiwa bado hai, tujaliane, tusaidiane, tusiumizane tukiwa bado hai, na tujitoe sadaka tukiwa bado hai. Kwa mfano kama vile ilivyoombwa, tumsaidie ndugu yetu, tusaidiane tukiwa hai, tusingoje mpaka tumeaga dunia sasa ndio tuonyeshe sadaka yetu, sasa ndio tuonyeshe kujali kwetu. Maana mara nyingi, ndugu zangu, tunapokuwa na mgonjwa tunakuwa na uzito wa kusaidia mgonjwa huyu, kujitoa sadaka kwa ajili ya tiba yake, tunakuwa wagumu. Lakini tunaposikia kwamba ameaga dunia, tunaongeza ukarimu, tunaongeza sadaka, lakini tulimsaidia pia huyu mtu wakati bado yuko hai, naye aonje upendo wa Mwenyezi Mungu, huruma ya Mwenyezi Mungu kupitia kwetu, akijua wenzangu wapo, wenzangu wanasaidia. Hivyo nawashukuru wote wale wote waliochukua hatua ya kumsaidia katika tiba yake, ya kumpa moyo, ya kumtengeneza. Hiyo ndio namna nzuri ya mwenzetu kuondoka katika hali nzuri bila kinyongo, akionja na akionja ule wema wetu, ile sadaka